Mwanamke huyu mwenye umri wa miaka 51 anaendesha maisha yake ya kila siku kama kawaida na kama mtu yeyote yule ambaye hana ulemavu wowote. Pratibha Hilim aliugua ugonjwa wa donda ndugu miaka 3 iliyopita na ugonjwa huo ulimfanya akapoteza mikono na miguu yake.
मी एक शिक्षिका आहे. हा एक पहिला हेतू आहे. शिक्षिका म्हणजे बसून न राहणारी व्यक्ती.
Mimi ni mwalimu, maana yake ni mtu asiyeweza kukaa lakini anatakiwa kufunza watoto.
मुलात विद्यार्थ्यांना द्यायला पाहिजे किंवा विद्यार्थ्यांबरोबर सुद्धा रमायला जास्त आवडतं.
Nimependa watoto tangu utoto wangu na nikikaa bila kufanya chochote nitakuwa katika ulimwengu tofauti.
त्या उद्देशाने मला मुलं आवडतात आणि शिकवणं आवडतं.
Nitakuwa nikifikiria yaliyonipata.
अगदी लहानपणापासून मला मुलं आवडतात. तर मला असं वाटलं का मी जर बसून राहिले तर मी वेगळ्या धुंदीत राहीन किंवा वेगळे विचार करेन आजारामुळे.
Hilim aliugua homa kali mwaka 2019 hadi akapoteza fahamu. Madaktari walimkuta na ugonjwa wa homa ya dengu. Ugonjwa huo ulikuwa hatari na hata kumsababishia donda ndugu, na ili kuokoa maisha yake, madaktari wakamshauri akatwe mkono wake wa kulia. Baada ya wiki chache, ugonjwa huo ulienea na ikawalazimu madaktari wa upasuaji kumkata mkono wake mwingine na miguu yake miwili.
तेव्हा इतकं म्हणजे वाईट वाटलं काय.
Walipokata mkono wangu wa kwanza, nilihisi vibaya kwamba sitaweza kufanya chochote zaidi. Niliingia kwenye mafadhaiko na sikuzungumza na mtu yeyote kwa siku 8. Polepole watoto wangu na mama yangu walinitia moyo. Nilianza kukubali hali yangu polepole na ukweli wa kupoteza viungo vyangu vyote.
थोडी थोडी बरी होत गेले तसं तसं मुलं, आई माझी माझ्याशी जास्त बोलायचे.
Licha ya hayo, ndoto zake za kurudi darasani na kuendelea kufunza zilimpa nguvu ya kuvumilia yaliyomfika. Hilim sasa anafunza kutoka nyumbani akiwa na kalamu na chaki iliyofungwa mkononi mwake. Anaweza kuwafunza vijana katika jamii yake ambao ni nadra kwao kupata fursa ya elimu. Alipokuwa akipata nafuu kutokana na upasuaji wake, Hilim, mwanachama wa jumuiya ya kabila la Warli nchini India, alielekeza nguvu zake katika kupata afya na nguvu zaidi ili aweze kurejea kufunza. Anapitia utaratibu mgumu wa kila siku wa mazoezi ili kumweka sawa kimwili na kiakili.
जे सोसलंय हे कोणालाही सोसू नये किंवा होऊ नये असं मला वाटतं.
Nilichopitia katika kipindi cha miaka 2 iliyopita, hakuna mtu anayepaswa kupitia niliyopitia kupoteza viungo vyote.
कारण मी धडधाकट होती आणि मग मी हात आणि पाय काढायला लागले.
Nilikuwa mtu mwenye afya, mwenye shughuli nyingi na sasa sina viungo.
त्यामुळे माणूस कसा विचार करू शकतो किंवा हात पाय नाहीये तर मी काहीच करू शकणार नाही असं मला आधी वाटत होतं.
Hapo awali nilifikiria kwamba bila viungo mimi sina kitu, nilipoteza kila kitu, lakini kisha nikaamua sitavunjika moyo.
पण नंतर मग मी मनावर खूप ताबा ठेवला आणि मी खूप काही करू शकेन, मी खूप काही करू शकते हे मी उदाहरण लोकांना एक दाखवून दिलं.
Niliamua kwamba nitaweza kufanya kila kitu na nitafanya kila kitu na kuonyesha ulimwengu kuwa bado ninaweza.
Baada ya kutiwa moyo na familia yake alipokuwa akiendelea kupata nafuu baada ya kufanyiwa upasuaji, Hilim alipata kusudi la kurudi kwenye ualimu. Alikuwa amefanya kazi kwa karibu miongo 3 katika shule ya msingi eneo hilo, lakini mnamo mwaka 2020, shule zikiwa zimefungwa wakati wa janga la Uviko 19, alianza kutoa masomo nyumbani kwa watoto ambao familia zao hazikuwa na pesa za kulipia masomo ya mtandaoni. Shule zilifunguliwa mapema mwaka huu, lakini watoto 40 kutoka kijijini bado wanakuja nyumbani kwake Hilim kwa mafunzo.
या पाड्यावरच्या मुलांना म्हणजे पालक म्हणजे शिक्षणाची
Tatizo la kwanza la watoto wa kijiji hiki ni wazazi wasiojua kusoma na kuandika. Kwao mara tu watoto wao wanaweza kusoma na kuandika, inatosha.
त्यामुळे पालक काय सांगतात, बस झालं, लिहायला वाचायला आलं ना बस झाली, कमवतील.
Maana watoto wako tayari kufanya kazi shambani, wana chakula cha kutosha na mazao, lakini wanapohitaji kununua kitu, wanapohitaji pesa, ndio maana wazazi wao wanawasukuma kutafuta kazi duni baada ya kuhitimisha darasa la 10 hadi la 12.
म्हणजे घरी हातभार लावतात. आम्हाला मुलं इथून 10वीपर्यंत शिकले मुलं रोजगार करायला शहराकडे जातात.
Hilim kama wanafunzi wake wengi ni Adivasi, neno la kuwatambua wanajamii wa makabila asilia ya India. Adivasi hukabiliwa na ubaguzi uliokita mizizi na kutengwa kwao kijiografia kumewaacha wengi wakiishi kwa uchochole. Familia nyingi huko Karhe zinalazimika kuwaondoa watoto wao shuleni ili wafanye kazi ili kupata chakula cha kila siku.
माझं शिक्षण मी दहावी नापास झालो आहे. मी शाळेत तलासरी ठक्कर बाप्पा तिकडे
Nilifeli darasa la 10. Familia yangu haikuwa na pesa, kwa hiyo sikuweza kusoma.
नाही आलं.
Watoto wangu wanapenda kusoma na ndio maana niliwaweka shuleni na binti yangu anataka kusoma pia.
आवड आहे त्यांना शिक्षण द्यायला.
शिकू असं हालपेष्टा करून त्यांना शिकवतो आहे पुढं.
Kwake Hilim, ambaye sasa anasubiri kuwekewa viungo bandia, anataka kuwasukuma watoto kuendelea kujifunza na kufanya vyema maishani mwao. Fursa za elimu ni chache sana kwa watoto katika jamii hii, na juhudi za Hilim kwa watoto hawa zitawasaidia pakubwa na hata kwa maisha yao ya baadaye. Kwa umbali, maisha ya Pratibha Hilim yanaonekana kuwa magumu. Ulemavu wake ni uzito ambao watu wengi hawangeweza kuvumilia. Lakini kwake haya ni maisha yake mapya, na ulemavu wake hautamzuia kuishi maisha ya kawaida. Maureen Medza, Mwanzo TV.